Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni muda mrefu tulikuwa tunafahamu wasanii wawili kutokea 254 nchini Kenya, Nadia Mukami pamoja na Arrow Bwoy ni wapenzi na walianza kulithibitisha hili tangu mwishoni mwa mwaka 2021 kujiachia, lakini pia hata kupostiana kwenye kurasa zao za Instagram. Ikafikia hatua Nadia Mukami akapata ujauzito, ikawa ni furaha kubwa. Mwezi March wakawa wamepata mtoto wa kwanza, mtoto wa kiume ambaye walimpata March 25 mwaka 2022, na tuliona kulikuwa kuna positive vibes kati ya wawili hao, lakini miezi ya hivi karibuni hatukuona ukaribu wote kati ya wawili hao, yani hata kupostiana kwenye kurasa za Instagram ama kwa pia kwenye events wakiwa pamoja, na limekuja kuthibitishwa rasmi na Nadia Mukami mwenyewe kupitia Insta story, ambaye ameweka wazi kuwa yeye pamoja na Arrow Bwoy hawako pamoja tena, yani kwamba sio wapenzi, wamekwisha kuachana na kila mmoja na hamsini zake. Aliandika hivi via Insta story: kuwathibitishia tu ni kuwa kuna mtu alitaka kutubook, yani kwa ajili ya kufanya show pamoja yeye pamoja na Arrow Bwoy, lakini inabidi tu mtambue kwamba tayari nimekwisha kutoka kwenye sehemu ambayo nilikuwa nikidanganywa sana na hatuko pamoja kwa muda mrefu sana, tayari tumekwisha kuachana. Kwa mtu yoyote ambaye atahitaji kunibook kwa ajili ya tamasha lolote, basi awasiliane pamoja na uongozi wangu. One love. Arrow Bwoy mpaka sasa hajazungumza chochote, na msanii huyo pia yeye ana kazi yake mpya ya kimuziki ambayo anaipush inaitwa My Life akiwa na Khaligraph Jones. So ufahamu tu Nadia Mukami pamoja na Arrow Bwoy hako pamoja, na huenda kuna mengi ambayo amekwisha kutokea kati ya wawili hao, and that's why kwa ufupi tu Nadia Mukami amesema kwamba amechoshwa kudanganywa ama kuwa kwenye penzi la uongo dhidi ya msanii Arrow Bwoy. Chochote kitu ambacho kitahusu kwa uso wawili hawa nitakwambia hapa. Hii hapa ni SNS Management.